Za humu nchini za kiusalama zilionywa si mara moja bali mara mbili kuhusiana na uwezekano wa kufanyika kwa shambulizi la kigaidi humu nchini. KTN imeweza kufanikiwa kupata ripoti ya siri yenye taarifa za kijasusi zinazotahadharisha kwamba kuna uwezekano wa magaidi kushambulia jiji la Nairobi na vile vile mji wa Mombasa kati ya tarehe 13 na tarehe 20 ya mwezi huu tulionao wa Septemba.
Shambulizi la Westgate lilifanyika tarehe 21, siku moja tu baadaye. Ripoti pia inaonyesha kwamba taarifa hizo ziliwasilishwa kwa Wizara ya Usalama wa Ndani inayoongozwa na Joseph Ole Lenku pamoja na idara ya polisi inayoongozwa na Inspekta Mkuu David Kimaiyo. Dennis Onsarigo na taarifa hiyo.
Ule wakati wa kila mtu kubeba msalaba wake umewadia. Ujumbe kamati mbili za bunge zinazochunguza shambulizi la kigaidi katika kituo cha biashara cha Westgate waliowapa mkurugenzi wa ujasusi Michael Gichangi alipofika mbele yao.
May I pass, please? Excuse me. How is the meeting?
Na suala kuu linalosubiri jawabu ni hili: ilikuwaje kwa kundi la magaidi 15 hivi waliweza kuingia katika jengo la Westgate lenye ulinzi mkali wakiwa wamejihami kwa silaha za kisasa, na kwa siku 4 wakaishika Kenya mateka na kutekeleza unyama usioweza kutajika? Sasa inaibuka huenda taasisi muhimu za kiusalama zilikuwa zimedokezewa uwezekano wa kufanyika kwa shambulizi la kigaidi. Katika ripoti ya kijasusi iliyotumiwa wizara zinazosimamia masuala ya usalama mwaka mmoja uliopita, hasisi za kiusalama zilidokezewa kwamba kuna uwezekano magaidi wakafanya mashambulizi katika mji wa Nairobi na Mombasa. Taarifa hizo zilielezea kuwasili kwa maajenti wa Al-Shabaab humu nchini tangu Septemba mwaka uliopita, maajenti wanaoshukiwa kutekeleza shambulizi la Westgate. Ripoti hizo za kijasusi zilinakili ziligusia kuwasili kwa wanaume watatu raia wa kigeni ambao walijumuika na wengine wawili wanaosemekana ni wakazi wa kitongoji duni hapa Nairobi. Ripoti hizi zinathibitisha taarifa iliyopeperushwa na KTN mapema wiki hii iliyonukuu afisa mmoja wa kiusalama aliyesema miongoni mwa waliotekeleza shambulizi la Westgate ilikuwa vijana wawili raia wa Kenya walioishi katika mtaa mmoja hapa Nairobi. Kwa kawaida taarifa zote za kijasusi hutolewa na shirika la kijasusi NIS na kisha hupeana kwa taasisi kuu za kiusalama ikiwemo Wizara ya Usalama wa Kitaifa. Katika ripoti yake ya mwezi huu wa Septemba, NIS ilionya kwamba kuna uwezekano wa kufanyika kwa shambulizi la kigaidi Nairobi na Mombasa kati ya tarehe 13 na 20. Shambulizi la kigaidi la Westgate lilifanyika tarehe 21. Shirika la kijasusi linadai ripoti hiyo ilipeanwa kwa Jenerali Julius Karangi ambaye ni mkuu wa majeshi, Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo na waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Ole Lenku. Zaidi, ripoti hiyo inasema taarifa iliyoelezea kwa kina zaidi ilipewa waziri Ole Lenku miezi mitatu kabla ya shambulizi la Jumamosi huko Westgate. Ingawa wizara hiyo inashikilia hakuna uwezekano kwamba ingepuuzilia mbali ripoti muhimu ya kijasusi. Duru zinaiarifu KTN kwamba taarifa za kijasusi huwa pana na hugusia masuala mengi na mara nyingi huwa ni kibarua kwa idara hasa ya polisi kutekeleza ripoti hizo kwa ukamilifu. Dennis Onsarigo, KTN Leo.